Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Bi Sandra Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya mama au mama mkwe wa Tanasha Donna Oketch, na ninaweza kusema hivyo kwa sababu nina kila sababu ya kuweza kuongea hivyo kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya mama ambao wameweza kuishi na Tanasha Donna Oketch takribani miezi mingi sana, toka kuanzia mimba ya Tanasha Donna Oketch mpaka kujifungua na mtoto yule pale kufikisha siku kama au kama miezi mitatu minne waliweza kuwa wote. So ni kama vile Mama Diamond Platnumz atakuwa anamjua kwa kiundani kidogo Tanasha Donna Oketch. Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kukiri kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasichana ambao wapo cool sana, na ni mmoja kati ya wasichana ambao kusema za ukweli unaweza wewe ukafanya chochote kile ambacho ukaona kama vile unamkomoa Tanasha Donna Oketch, lakini at the end of the day utaweza kuona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao hey, yani moja kati ya wadada ambao wako smart sana na very careful kwa vitu ambavyo watu wengine watakuwa wamemfanyia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch unaweza kuchukulia masihala pale ambapo wewe utaweza kumwataki na kuanza kumwambia vitu ambavyo wewe unahisi kabisa vitamvuruga kichwa chake, lakini at the end of the day kitu ambacho utakikutana nacho ama ambacho utakikuta kwa Tanasha Donna Oketch, yeye anakuaga hanaga tatizo kabisa, na utamkuta kama vile hajamind. Lakini tu pia Tanasha Donna Oketch akiamua kushikaga maamuzi yake, basi huwa anashika moja kwa moja, wala never turn back, wala haangalii tena nyuma. So Tanasha Donna Oketch ndio kitu ambacho aliweza kukifanya wakati upo katika maisha ya Diamond Platnumz. Watu wengi waliamini kabisa Tanasha Donna Oketch asingeweza fanya chochote wala asingeweza kumove on katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho kilikuja kutokea, Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz kwa sababu aliona kama vile watu wanazingua, aliona kama vile pale tena riziki ya pale imeshakwisha, hivyo akaamua tu kuondoka zake na kuendelea na maisha yake, kitu ambacho watu wengi hawajaweza kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kuondoka kirahisi katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna Oketch aliamua kumove on na kufanya maisha yake mengine yaendelee. So bwana, Mama Diamond Platnumz amekuwa akipata tabu sana na zile tabia za Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama ni mwanamke fulani hivi ambaye wewe unaweza kumchukulia poa kwa jinsi wewe utakavyotaka kumchukulia poa, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na hapo ndipo ambapo Mama Diamond Platnumz alimshindwa kabisa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile ni mwanamke ambaye anaweza kujishusha sana kwa watu wakubwa, na ndio maana Mama Diamond Platnumz pia amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, hata kama ukifahamu kwamba kuna mikwaruzo ya hapa na pale, lakini tu kwamba kuna kile kitu ambacho kinaitwa believe, yani Mama Diamond Platnumz amekuwa akimbelieve sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo ndo kimekuwa ngao ama kimekuwa kama vile tusemeje, labda kimekuwa kama vile ni kama vile nanili ngao yake au ulinzi wake ama kinga yake kubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakimzunguka Tanasha Donna Oketch. So bwana, hapo ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wasipokuwa makini juu ya Naseeb Junior, basi wanaweza kufika pabaya sana na wanaweza wakawa na ugomvi mkubwa sana kama wasipokuwa makini, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kusumbuka na Naseeb Junior. Lakini pia kila mmoja lazima atambue kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana power na ana pesa. Kwa hiyo angeweza kutumia jeuri yoyote kutaka kumchukua Naseeb Junior. Labda angeweza kusema kwamba bwana, gharama zote ambazo wewe ungeweza kutumia mimi ningeweza kukurudishia. So kitu ambacho kingeweza kuleta mzozo mkubwa sana na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye yuko matured enough, kwa asingeweza kukubali kuwe na ugomvi wote kati yake yeye, mtoto wake na baba mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. So Esma bwana ni kama vile anataka kublesi mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini pia kama vile anataka kuyaforce aweze kurudi mapenzi ya Diamond na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile anaona hakuna pengo au hakuna jino la kuziba ile pengo ya kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana amekuwa akihangaika sana na akisema chochote kile ambacho kitaweza kufaa kuwarudisha kwenye mahusiano Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na kitu hicho hapo, kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu na kila mmoja akiamini kabisa kweli inawezekana kabisa kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia inawezekana kwa Diamond Platnumz kuweza kurudiana, kwa sababu hakuna kitu kikubwa ambacho kitaweza kuwafanya wao wasirudiane. Hawajawahi kutukanana, hawajawahi kujibiana vibaya, hawajawahi kufanyiana kitu kikubwa sana kile ambacho kitasababisha wao wasiweze kurudiana. So bwana, vitabia ama ile jinsi ishara saini au mambo ambayo yanaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch ni wazi kabisa, inaonekana dhahiri kwamba watu hawa wawili hata wakwepeje, at the end of the day tu watakuja kuoana, kwa sababu ni kama vile wanalukaluka tu, lakini pia ni kama vile wanatishiana tishiana tu nyau, lakini sababu za msingi ambazo wao wanaendelea kuniniana, ambazo wao wanaendeleana kutosalimiana, ambao wao wanaendelea kutokutakiliana heri na wala kutokupostiana Instagram, hiko sio kitu ambacho ni cha msingi, bali tu inaonekana kati yao kuna upendo wa dhati ambao upo katika macho yao pindi tu mmojawapo anapomzungumzia mwenzake. Na hapo sio kwa upande wa Tanasha Donna Oketch wala sio katika upande wa Diamond Platnumz. Kila mmoja anaonekana kabisa kufeel na kumpenda mwenzake kwa vile ambavyo tu angeweza kumwongelea mwenzake kwa way yoyote ile. Ndiyo mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia hapo. So unaweza kudrop comment yako hapo, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha staha, lugha nzuri, lakini pia unaweza pia kulike, lakini pia ukashare, lakini pia kubwa usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu ambapo pale tutaweza kuziweka, ama pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yetu hii hapa ya Dar Live Trends.